Kuta sana mwanetu anaitwa Victor Osimhen.
Ndio.
Unajua Victor Osimhen Mnigeria huyu, jamaa timu moja ya pale Saudi walikuwa wanamhitaji sana. Yawezekana hili ndio dili ambalo mwishoni mwishoni la Victor Osimhen ndio lilikuwa linasumbua Victor Osimhen na Ivan Toney Mkamaria yule ambaye ameondoka Brentford. Napoli wakawa tayari kumruhusu jamaa aelekee pale Saudi. Chelsea wakaja nyuma wakawa wanamtaka pia Victor Osimhen. Na unajua kwamba Chelsea Blues wanaamini kwamba Victor Osimhen ndoto yake kubwa ni kucheza ndani ya klabu ya Chelsea kwa sababu role model wake ni Didier Drogba. Ukienda kwenye geto la Victor Osimhen kuziona picha za Didier Drogba ni jambo la kawaida sana. Sasa jamaa Chelsea wao kijana anatutaka. Akamwambia bwana, sisi mshahara ambao unaweza kupatia ni pauni 150,000. Kule ambako yeye hataki Saudi, walimwambia bwana, sisi pesa ambayo unaweza kupatia mshahara ni pauni kama 600,000. Yaani kwa umri wake wa Victor Osimhen alikuwa ametegewa mitego, unachagua pesa au unachagua nini? Vuta ni kuvute kuna huku, jamaa yetu Saudi akagoma. Chelsea nao akasema bwana, sisi hatuwezi kupandisha mshahara ambao sisi tunataka tukupe. Napoli kocha wao Antonio Conte mara baada ya kuona dili limebuma akamwambia kijana, hebu kaa pembeni kwanza, fanyaga mazoezi na timu ya vijana. Mwisho wa siku kuna huku mwanetu ameamua kwenda Uturuki, Galatasaray.
Ah, wewe.
Na mshahara ambao amechagua kwenda kupokea kule ni pauni 160,000. Sasa kuna watu wengi sana wanaona kama mwanetu amepotea.
Wewe.
Kwamba kwa nini kwa hii pesa, kwa nini usingekubali tu kuja ndani ya klabu ya Chelsea? Kumbuka na kule pia ametolewa kwa mkopo.
Ndio.
Yani ametolewa kwa mkopo akamaliza mkopo wake, mara baada ya hapo ndio itategemea na Chelsea watakuwa tayari. Japo watu wanaenda mbali kwamba Victor Osimhen naye pia anawarejeshea Napoli kile ambacho alimfanyia ubaguzi.
Ah. Kwa sababu ya rangi yake.
Siku moja alikosaga mkwaju wa penalti wazee wakamshambulia. Kwa hiyo mwanetu vuta ni kuvute zote amedondokea Uturuki Galatasaray, na jana amepokelewa, maisha mengine yanaendelea.
Na tutaanza kumshuhudia katika viwanja vile vya Galatasaray. Unajua sisi tunaijua sana hiyo timu, tunakutana nayo sana kwenye fixture.
Ah. Kama ya mwanetu Jose Mourinho.
Yeye.
Tuzo za mwezi wa 8 kwenye ligi ya soka Tanzania bara, tuzo ya kocha bora imeenda ndani ya klabu ya Simba, kocha Fadlu. Tuzo ya mchezaji bora ndani ya klabu ya Simba, Jean Charles Ahoua. Tuzo ya meneja bora wa uwanja JKT Tanzania, ndugu Ashraf Omar. Ndio ambaye amechukua.
Hizi anazitoa nani na zinatolewa wapi?
Kuna kamati ya tuzo ya shirikisho la soka hapo kwetu nchini Tanzania.
Ha? Mbona Simba tu?
Kwa nini wasingesubiri kila timu icheze mechi mbili?
Ah, si ndio mwezi wa 8 umeshaisha? Yaani mwezi wa 8 umeshaisha.
Ah, yani wameziangalia zile
kila mwezi.
Aha. Kwa hiyo haijalishi Ah, okay.
Umecheza timu mechi
Mbona kwa mfano uwanja wa JKT Tanzania imechezwa mechi moja afu meneja wao amechukua tuzo.
Okay.
Usiongeze kazia kwenye kazia, utaleta mazongezonge na mauzauza kama yale ya George Mpole na Pamba.
Asante sana bwana mdogo, mtoto mdogo kabisa wewe, Kibe Zedon.